Dhambi ikikaa kwenye kiti cha familia inaanza kutoa maamuzi mabaya. Unapoona matokeo mabaya katika maisha yako, ujue dhambi imekaa mahali patakatifu. Dunia hii, maandiko yanavyosema kwamba mwisho wa dunia utakuja. Amina.
Amina.
Mwisho wa dunia utafanyaje?
Utakuja.
Kinachozuia ni watakatifu wanaizuia dhambi isikalie kiti. Watakatifu wanaizuia dhambi isikalie madhabahu.
Amen.
Dhambi isikalie nini?
Madhabahu.
Ukiona dhambi inapenya ndani ya kanisa inatafuta kiti. Ukiona washirika wanagongana vichwa huko nyuma wanatafuta madhabahu. Si unanielewa vizuri?
Amina.
Ukiona mtoto mmoja kwenye familia anakwenda kinyume, dhambi inatafuta huo ukoo. Mama unaweza kama umeokoka, mume anakwenda kwa waganga kienyeji. Umeelewa vizuri?
Amen.
Dhambi inakutafuta wewe uliokoka, inataka ikuangamize. Kadiri unavyozidi kusali, yeye anavyozidisha kwenda kwa waganga. Kadiri unavyozidi kusali, yeye anavyozidisha kufanya dhambi. Kwa sababu gani? Dhambi inapangwa kuwa hicho kiti kitakatifu kinacholinda watoto. Sio kama tunaelewana vizuri?
Amina.
Mashambulizi unayoyapata wewe kwa watoto wako na familia yako na watu wengine ni kwa sababu dhambi inataka nafasi ya kukalia kiti. Maombi unayoomba kila siku unaizuia dhambi isikalie kiti. Mungu akupe hiyo neema.
Amina.
Akupe hiyo neema.
Amina.
Leo dhambi isiweze kukalia kiti. Andika, dhambi inasimamisha chukizo ikisha kukalia makiti chako cha familia.
Amen.
Mathayo 24 mstari wa 14. Dhambi inasimamisha chukizo. Chukizo.
Mathayo 24
Mstari wa 14.
na mstari wa 14, Biblia inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
Aha. Endelea.
katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Katika ulimwengu wote. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Aha.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lililonenwa na nabii Danieli
lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu patakatifu
limesimama wapi? Patakatifu. Amina. Dhambi inatafuta wapi?
Amen.
patakatifu.
Patakatifu.
Patakatifu. Dhambi inatafuta chanzo. Mnapozidi kuhubiri Injili, dhambi inapoanza kuchipuka kanisani ili iangamize kanisa, inatafuta chanzo. Maandiko nasema hata mwisho wa dunia utakuwa, kwa sababu dhambi itafanikiwa kuingia patakatifu. Mnaelewa vizuri?
Amina.
Ukiona kanisa linavunjika, dhambi imesogelea patakatifu. Nikuombe kitu kimoja. Kama unalipenda kanisa lako, omba kwa ajili ya kanisa.
Amen.
Omba kwa ajili ya mchungaji.
Amina.
Omba kwa ajili ya viongozi wa kanisa.
Amina.
Omba kwa ajili ya watu walioitwa na Mungu. Kwa sababu dhambi inatafuta kile chanzo wanachosimamia wachungaji.
Amina.
Alafu inaenda kukaa pale. Na kama dhambi ikifanikiwa kukaa kwenye kile chanzo cha kanisa, amina.
Amen.
Ikifanikiwa kukaa kwenye chanzo cha kanisa, sawa?
Amina.
Utasikia tu kuniona 200,000. Sawa?
Amen.
Kuniona shingapi?
200,000.
Kuniona shingapi?
200,000.
Ujue dhambi imefanikiwa. Sawa?
Amen.
Mafuta kuuza 100,000. Dhambi imefanyaje?
Imefanikiwa.
Imefanikiwa. Umeelewa?
Amina.
Dhambi inakuja kwa siri sana, ikifanikiwa inabadilisha sheria za Mungu kuwa sheria za uovu. Ikifanikiwa inaongoza ibada. Dhambi ikifanikiwa inaongoza ibada kanisani. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Dhambi ikifanikiwa inajifanya malaika wa nuru. Mnanielewa?
Amen.
Inajifanya nini?
Malaika wa nuru.
Inaongoza ibada, inasimamia, inachagua viongozi waovu kanisani. Sawa? Inapendelea watu wauni wapi?
Kanisa.
Kanisani. Sawa?
Amen.
Inajali watu wenye uwezo zaidi na kuwaweka madaraka ya juu zaidi. Dhambi ikishaingia kanisani inaondoa kweli. Inaondoa nini?
Kweli.
Chukizo litakaposimama wapi? Patakatifu. Kanisa litafanyaje? Litasambaratika. Chukizo litakaposimama patakatifu, familia itagawanyika. Chukizo litakaposimama patakatifu, familia hakuna kuelewana. Chukizo litakaposimama patakatifu, familia hakuna kupatana, hakuna kuelewana. Chukizo litakaposimama patakatifu, ndoa yako hakuna amani. Chukizo limesimama kwenye chanzo cha ndoa. Ndio maana nimesema komboa kiti chako. Amina.
Amen.
Komboa nini?
Kiti chako.
Kiti chako. Amina.
Amina.
Ambacho Mungu amekiweka. Kwa hiyo familia nazo zina kiti. Soma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Ufunuo 12.
Tunaandika machache sana hapo, tunaingia kwenye maombi. Ehe.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 3 mpaka wa 4.
Watatu wanasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Aliye tayari kuzaa, ili azapo amle nini?
Mtoto wake.
Anasema akasimama mbele ya yule mwanamke. Angalia, anasema ikaonekana ishara ya mbinguni ndani ya huyu mwanamke. Sawa? Alafu maandiko yanasema ikaonekana ishara nyingine ya nyoka.
Amen.
Nyoka akasimama mbele ya yule mwanamke. Mwanamke huyu aliyebeba neema ya Mungu, mwanamke huyu aliyebeba nguvu za nani? Za Mungu. Maandiko yanasema kwamba shetani akawa makini sana kumtazama ili kile atakachokizaa aweze kufanyaje? Kukimeza. Amina.
Amen.
Dhambi ikikaribia madhabahu inameza baraka. Dhambi ikikaribia familia inameza baraka. Inameza vitu vyako. Ukiona vitu vinapotea ujue dhambi ipo karibu sana. Sasa ukisoma hapo chini anasema kwamba naye mkia wake unakokota nyota za mbinguni. Maana yake ni kwamba anawaburuza watakatifu, anawaumiza watakatifu, anawagonganisha vichwa watakatifu. Dhambi ikisimama kwenye chukizo, watu wanageukana, watu hawapendani, watu hawawezi kwenda sawa. Amina.
Amina.
Hebu tuone kwamba Mungu ili atoe maamuzi huwa anaketi kwenye kiti katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari 11.
Kitabu cha Ufunuo
Ya 20 mstari 11.
sura ya 20 na mstari wa 11, Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe,
Niangalie Ufunuo 5 mstari wa kwanza. Nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe,
na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
na yeye aketie juu yake, nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo.
Amen. Inatosha. Unaweza kuona Mungu ili afanye jambo huwa anaketi kwenye kiti. Kuna siri kwenye kiti. Amina.
Amen.
Ili ufanikiwe lazima ukae chini. Kuna mtu hapa tangu azaliwe hajawahi kukaa kwenye kiti chake. Yaani kama ulivyokaa hapo umekaa mwilini mpendwa. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani ulivyokaa mwilini hapo umekaa mwilini, lakini rohoni hujakaa. Ukikaa rohoni vitu vitapanga, vitapangika. Amina. Ndio maana Mungu akakaa kwenye kiti chake akapanga vitu vikafanyaje?
Amen.
Vikapangika. Kisoma kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa kwanza.
Ufunuo 5.
Mstari wa kwanza.
Ufunuo 5 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wake wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Aliketi juu ya kile kiti cha enzi. Kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa mihuri mingapi?
Saba.
Angalia, Mungu alipotaka kukomboa mbingu na nchi aliketi kwenye kiti na wazee 24 na ufalme wake wote aliketi. Mungu anapotaka kutoa maamuzi yoyote anaketi kwenye kiti. Amina.
Amina.
Ukiibiwa kiti umepigwa. Ukiibiwa kiti umepigwa. Na utajuaje kiti kimeibiwa? Utajua vizuri hapo baada kidogo. Tumalizie kwanza hapa. Tutajua jinsi gani utajua kiti kimefanyaje, kimeibiwa. Mungu akitaka kufanya mambo makubwa anaketi kwenye kiti. Shetani anapotoa amri anakaa kwenye kiti. Umeelewa? Tukitaka kukaa vikao jamani, tunakaa kwenye kiti. Amen.
Amina.
Tukiitana karibu nyumbani mpendwa, kwenye kiti. Amina.
Amina.
Tumwandalie kiti huyo mtu. Amina.
Amina.
Sasa mapepo yanasema wewe ndio kiti chao. Wewe ndio nani?
Kiti chao.
Hawataki kigoda, wanataka wewe. Hawataki chambao, wanataka wewe. Hawataki benchi, wanataka wewe. Wanasema huyu ndio kiti chetu, tukikalia wewe ndio tunafanikiwa. Mapepo yakikukalia wewe inafanikiwa. Mapepo yakikukalia wewe unafanyaje?
Wanafanikiwa.
Wanafanikiwa. Wakikukalia wewe mapepo wanakuwa na nguvu. Wakikukalia wewe wanaweza kutoa amri yoyote kwa mtu yeyote na ikamtokea chochote. Amina.
Amen.
Sasa wewe ukikalia nini ili mambo yako yaende? Ukikaa kwenye nini ndio mambo yako yataenda? Unakijua hicho kiti? Unakijua? Unakijua kiti chako? Kwamba ukikalia hicho kiti ndio mambo yanaenda? Je, unakaaga kwenye kiti chako? Unajua mimi hata pale nyumbani ninapokaa pale kuna sehemu mimi napendaga kukaa. Yaani nikikaa pale nasikia amani. Amina.
Amen.
Nikikaa pale nasikia amani. Mimi nikiwa kanisani hapa nakaa sehemu mbili, nakaaga hapa, nakaaga hapa, nakaaga pale. Kwa hiyo nikikuta mtu amekaa pale atakuwa amenionea ile siku. Nikifika hapa tena amekaa mtu hapa mbele tena nakuwa amenionea.
Sitamwambia tu, lakini hapo anapokaaga mimi nataka nisiwe natoka. Amen.
Amen.
Ishara ya mtu ambaye ana kiti katika ulimwengu wa roho huwa hapendi kutoka eneo ambalo anakaaga. Ishara ya mtu ambaye ana kiti, ana kiti. Hata kama anachelewa ibada na kujaga hapa kanisani. Amen.
Amen.
Huyo mtu kuna mahali anapendaga tu kukaa. Yaani akifika hapo akikuta mtu mwingine amekaa roho yake inaumia. Lakini mimi ndo nakaaga hapa. Amina. Mimi nakaaga wapi? Hapa. Hapa mimi ndo nakaaga hapa. Nataka nikae hapa. Mimi ndo nakaaga hapa. Amina.
Amen.
Ishara ya mtu huyo ana kiti katika ulimwengu wa roho. Sasa hebu tujue kitu wapendwa. Tujue kiti hapa. Tujue kiti chetu sisi kikoje. Amina.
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 Amen.
Na sisi tuna kiti. Amina.
Amina.
Na sisi tuna nini?
Tuna kiti.
Na tukiacha kuketi kwenye hicho kiti, shetani anakaa. Akikaa tunaharibiwa vibaya. Sasa leo tukijue kiti. Amina.
Haleluya.
Katika kitabu tunamalizia tu hayo maandiko, tunashamaliza somo letu. Amina.
Amen.
Tunamaliza tu kutambulisha kiti hapa, alafu kisha tuwapige waliokalia kiti chetu. Kutoka 23 mstari wa 12. Tujue kiti chako.
Kutoka 23.
Kutoka 23
na mstari
wa 12. Tunataka tujue kiti chako kiko wapi.
Mstari wa 12 inasema kwamba siku sita utafanya kazi yako, na siku saba, siku ya saba utapumzika,
Siku sita utafanya kazi, na siku ya saba, siku ya saba utapumzika, ili kwamba
ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika.
ukae na Mungu Siku sita utafanya kazi, na siku saba ya saba utaketi na nani? Na Mungu. Amen.
Amen.
Hicho ndicho kiti chako. Ile siku ya saba ambayo Mungu amekuambia upumzike ndo siku ambayo unaketi wewe na Mungu. Amina.
Amen.
Sisi tunaketi Jumapili kanisani, tunaketi na Mungu. Amina.
Amina.
Tunaketi na nani?
Na Mungu.
Na wale ambao hawaketi Jumapili kanisani huwa wanaketi kuna wachawi. Amina.
Amen.
Wanakaa huko kwenye matambiko na nani?
Na Amina.
Na wachawi. Amina. Hata Freemason wanapokutana kwenye vikao vyao wana siku maalum. Waganga wa kienyeji wana siku maalum. Wanaketi kwenye viti, wanajadili. Kuna mganga mwingine ukimwendea na kuambia njoo siku ya Jumanne. Hiyo siku ndo kiti changu mimi, tunakaa vizuri na shetani. Amina.
Amen.
Lakini sisi tuna kiti cha kuketi na Mungu siku ya Jumapili. Amina.
Amen.
Tuseme Jumapili, siku ya saba sisi tuna kiti cha kuketi na nani?
Na Mungu.
Tusipoketi, nani anaketi?
Shetani.
Adamu alipewa nafasi ya kuketi na Mungu. Kama mnakumbuka vizuri. Amina.
Amen.
Alipewa nafasi ya kuketi na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Lakini kiti chetu sisi kuketi na Mungu hatuketi siku ya saba tu. Adamu alikuwa na keti na Mungu wakati wa kupunga jua, wakati wa jioni. Ndio maana tunaomba maombi ya kila siku, tunaketi na Mungu. Amina.
Amina.
Ndio maana tunaomba kila maombi ya kila siku asubuhi, tunaketi na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Amina.
Amina.
Sasa ninaomba kuanzia leo uwe makini, ukitoka kwenye kiti cha kuketi na Mungu hakuna atakayekukalia hapo, na wewe utasimama. Ukiacha ibada unasimamisha chukizo. Ukiacha maombi unasimamisha nini?
Chukizo.
Chukizo. Amina.
Amina.
Kwa sababu Mungu akifika hata kukuta wewe. Amina.
Amina.
Atamkuta aliyekuondoa. Sio kama unanielewa vizuri.
Amen.
Aliyekuambia usije ibadani ndio utamkuta pale amekaa. Mungu atazungumza naye nini?
Hakuna.
Hakuna atakayezungumza naye. Amina.
Amen.
Sijui hiki kiti, sijui leo atakiwa kalie nani. Amina.
Amen.
Hiki hapa hiki. Sijui. Amina.
Amen.
Wewe unamjua aliyekaa hapa? Mungu atupe macho. Amina.
Amen.
Tuone mtu ambaye alitakiwa kukaa hapa leo kakaa nani? Tuone mtu ambaye alitakiwa kae pale kakaa nani? Ndio maana sasa kinachotokea, akija ibada ya kesho kutwa atashangaa na kichago kinauma. Kichago kinauma, kinauma upande upande, kwa sababu kwenye kiti chake hakuja kuketi. Amina.
Amen.
Hakuja kufanyaje?
Kuketi.
Hata unapochukua mafaili kupeleka ofisini, kama mtendaji hujamkuta utayaacha. Ukiacha nani atachukua?
Hakuna.
Hakuna atakayechukua. Na akifika anaweza akasema kusanyeni hizi takataka mkatupe. Sawa?
Amen.
Kusanyeni hizi takataka mkafanyaje?
Mkatupe.
Mkatupe. Lazima ujue kwamba sisi tunafanya ibada za Jumapili, za Jumatano ili kulinda kiti chetu cha kiroho cha kuketi na Mungu.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Mwanzo, ukiondoka kwenye kiti chako, nani anaketi? Mwanzo 3.
Mwanzo 3
Mstari wa 9 mpaka wa 10. Jamani, ili neno ningependa mnielewe kuliko hata mahali pengine. Dhambi inatafuta kuketi patakatifu.
Dhambi inataka kusimama kwenye kiti chako. Dhambi inataka kusimama kwenye utoaji wako. Kama utoi, kuna kafara inatolewa upande mwingine. Si kama unanielewa?
Amen.
Amen.
Kama utoi sadaka, kuna kafara inatolewa upande mwingine. Si kama unanielewa?
Amina.
Kama uombi, kuna maombi yanaendelea upande mwingine. Kama usali, kuna ibada zingine za kipepo zinaendelea upande mwingine. Ndio maana tunaweza tukashangaa hujafika kanisani wiki mbili, tukikupima kipimo cha kiroho tunakuta wale sasa kuna yale mabongo yale yanapandaga kondoo yale. Kondoo anapata hasira ya kutwangana vichwa, sawa?
Amen.
Tunakuta ile hali ya kutwangana vichwa. Tunaanza kuikemea kwa jina la Yesu, wewe tabia chafu ondoka. Na kukushauri, najua ukiyashika haya mabongo utakuwa vibaya, achana nayo. Sema pendo mtumishi, nilipitiwa na shetani. Endelea kusema alinipitia shetani. Kuna siku atakupitia, mtaenda moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha enzi na utarudi tena hapo. Usirudie misemo kwamba shetani kanipitia. Mtumishi wa Bwana, nisomee katika kitabu hicho cha Mwanzo.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia,
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia Adamu, uko wapi?
uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustani,
Anasema nalisikia sauti yako nikaogopa,
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Aliyeandikiwa kukaa kwenye kiti ni nani? Nani aliandikiwa kukaa kwenye kiti? Adamu, sio?
Amen.
Adamu aliandikiwa kukaa wapi?
Kwenye kiti.
Mungu alikuja wapi? Kwenye kiti, sio?
Amen.
Anapoketi na nani? Na Adamu.
Adamu.
Adamu aliondoka akaenda wapi? Kujificha, sawa?
Amen.
Nani alibaki kwenye kiti? Chukizo lilibaki wapi?
Kwenye kiti.
Mungu alilaani bustani ya Edeni kwa sababu chukizo lilisimama kwenye kiti cha Adamu. Chukizo lilisimama wapi?
Kwenye kiti cha Adamu.
Cha Adamu. Mungu asingesema na lile chukizo ambalo lilisimama wapi?
Kwenye kiti cha Adamu.
Mungu asingefanya mapatano na lile chukizo ambalo lilisimama wapi?
Kwenye kiti
Hakuna mapatano kati ya giza na nini? Na nuru.
na nuru.
Mungu haongei na shetani. Kama atamkuta kanisani kwako, Mungu anatoka. Kama Mungu atamkuta shetani kanisani kwako, uweze kusoma maandiko yanavyosema kwamba katika kile kitabu cha Ayubu anasema shetani akamkuta yupo kwenye ibada ya Ayubu. Amina.
Amen.
Akamuuliza unafanya nini humu ndani? Akasema hapa tu, hata huko nilikuwepo. Sawa.
Amen.
Hapa nimemkamata jamaa mmoja hapa, anasema akamuingia miongoni mwao. Mungu akimkuta shetani kanisani, amina.
Amen.
Akimkuta shetani kwenye madhabahu, amina, aonekani.
Amina.
Na lazima atalipiga hilo kanisa. Adamu alivyoondoka kwenye kiti akaenda kujificha. Unavyoacha ibada unaenda wapi?
Kujificha.
Unapoacha maombi unaenda wapi?
Kujificha.
Unapoacha kuomba unaenda wapi? Kwa nini wachawi wasisimamishe mauti kwenye kiti chako?
Kujificha.
Kwa nini waganga kienyeji wasitabiri mabaya kwenye kiti chako? Umeacha mwenyewe, sio Mungu. Umeacha kukaa kwenye ofisi yako, amina.
Amen.
Umeacha kukalia ofisi yako, amina.
Amen.
Nani anakaa kwenye ofisi yako? Mauti amekaa pale kwenye ofisi yako, amina.
Amen.
Mauti amekaa kwenye siku ya saba. Mauti amekaa, anagawa mauti, anagawa uharibifu. Uliruhusu dhambi iingie, dhambi inatafuta kiti. Ndio maana nakwambia dhambi ikipata kiti cha familia, ikianza kuwagonganisha kichwa, ikianza kuwagonganisha kichwa, hamtakuja kusameheana. Ukiona familia haielewani, tafuta kiti cha familia cha utakaso. Amina.
Amen.
Kuna chukizo limekaa pale, linagawa uovu. Familia hii haiwezi kukaa kwa amani hata siku moja, hata kama mkafanya nini, mkafanya mjuavyo nyinyi, amani haitakaa ipatikane. Amani haitakaa ipatikane. Sasa baada ya kuonekana dhambi imekuondoa kwenye ibada, imekuondoa kwenye neno, dhambi baada ya kupata nafasi ya kukalia kiti chako, kiti, dhambi ikikutoa kwenye maombi ndiyo inayesimamisha mabaya. Ikikutoa kwenye neno la Mungu, ikikutoa kwenye kuwaza mambo mema, ndiyo inayesimamisha mabaya. Shughulika na chukizo lililosimama patakatifu. Ukiona kuna kafara, kafara hizo hazijasimama kawaida. Ndio maana tunapoanza kuzikemea hazitoki. Ziliposimama hujajua, zimesimama kwenye kiti chako cha utakaso. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwenye kiti cha nini?
Cha utakaso.
Cha utakaso. Hawatubu kwa sababu dhambi imesimama patakatifu. Hawawezi kuomba kwa sababu dhambi imesimama wapi?
Tumalizie Yeremia 22 mstari wa 24.
Yeremia 22:24 Biblia inasema kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningeing'oa wewe hapo, ningekung'oa wewe hapo.
Kama niishivyo mimi, asema Bwana, Mfalme wa Yuda
Nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako, na katika mikono yao unaowaogopa, naam katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo. Nami nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa,
Aliyekuzaa.
mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko.
Na mtakufa huko.
Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe.
Nchi ile ambayo Hawatairudia kamwe.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharaulishwa na kuvunjika, ni chombo kisichopendeza.
Mtu huyu Konia chombo kilichodharaulika na kuvunjika, Chombo kisichopendeza.
Mbona wametupwa yeye na wazao wake, na kutupwa katika nchi wasioijua?
Kutupwa yeye na wazao wake, na kutupwa katika nchi asiyojua wazao wake.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Nchi, nchi, Lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu, kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Andikeni habari za mtu hana watoto, mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa atakayeketi katika kiti cha enzi cha Daudi Unapoacha dhambi isimame kwenye nafasi yako, inasimamisha mauti. Unapoacha dhambi isimame kwenye nafasi yako, inasimamisha kafara. Unapoacha dhambi isimame kwenye nafasi yako, inasimamisha umaskini. Unapoacha dhambi isimame kwenye nafasi yako, inasimamisha magonjwa. Ndio maana wanasema hii familia ina madhabahu ya uovu. Ile madhabahu tafsiri yake, dhambi ile imekwenda kukalia chanzo cha familia. Inagawa akili mbovu. Kila mtoto anayezaliwa anakuwa mlevi, wanakuwa waongo, wanakuwa watoto wenye makatili, wakatili. Tabia zao ni ngumu kwa sababu dhambi imesimama patakatifu, patakatifu pale kwenye utakaso pale hakuna utakaso pale, kuna kitu kinachuja uovu, kinatoa uovu, ni kama ni mvinyo, ni ulevi unatoka kwenye ile madhabahu. Dhambi imesimama kwenye kile kiti kitakatifu, inahakikisha kila mtoto anayezaliwa ni mwovu. Lazima wapatikane watu wenye ubavu wa kushambulia chimbuko la familia.
Amina.
Amin.
Amina.
Wenye ubavu kushambulia chimbuko la nini?
La familia.
La familia. Unaweza kushangaa watoto kwenye familia wamebadilika, hawakuelewi. Dhambi imesimama wapi? Patakatifu. Shida nazopitia dada nawe unapitia. Shida nazopitia mjomba nawe unafanyaje? Unapitia. Dhambi ikisimama patakatifu, kazi yake ni kupanga. Huyu atakufa baada ya miezi mitatu, huyu atakufa kwa ugonjwa huu, huyu atakufa kwa tatizo hili, huyu atakufa kwa hili, huyu atapata lile, huyu atapitia changamoto hii. Dhambi ikikaa patakatifu ni kugawa matatizo kwa kila mtoto anayezaliwa. Amen.
Amina.
Yaani unapandikiziwa kifo bado hujakuwa. Ndio maana Daudi anasema mimi nilizaliwa katika hali ya uovu. Alipandikiziwa uovu kabla hajazaliwa. Amina.
Amen.
Lakini anatubu mbele za Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 51, anatubu, anasema mimi nimejua makosa yangu. Amina.
Amina.
Nimejua pia uovu wa ndugu zangu. Amina.
Amina.
Mungu naomba vunja huo msingi.
Amen.
Dhambi imesimama patakatifu, inagawa machukizo. Kuchoka unakosikia, kushindwa unakosikia, chukizo likisimama patakatifu, hatuwezi kuelewana. Maandiko yanasema chukizo litakaposimama patakatifu kutakuwa na mwisho wa dunia. Amen.
Amina.
Mwisho wa dunia.
Amen.
Madhabahu kuu ya Mungu itakapokaliwa na uchafu, anasema ndipo dunia itakapofikia mwisho. Ndipo dunia
itakapofikia mwisho.
Chukizo hili linatafuna taratibu familia, linatafuna taratibu washirika, linatafuna taratibu watu wa Mungu. Kwa dhambi inakwenda kukalia kiti kitakatifu. Kitu ambacho nataka nikwambie katika somo hili ya kwamba wewe una kiti kitakatifu. Amina.
Amina.
Kiti cheupe. Amina.
Amina.
Kiti kinachong'aa sana. Amina.
Amen.
Kile kiti ukikaa hautakuwa wewe.
Amina.
Narudia tena, ukikaa hautakuwa wewe.
Amina.
Na kama ukikaa lazima utakuwa mwema.
Amen.
Lazima utakuwa safi.
Amina.
Lazima familia yenu itakuwa na msingi wa wokovu.
Amina.
Nyamje kusikia nasema jamani, familia hii kuna mzee aliachaga kiti. Aliacha kiti inabidi akalie mjukuu. Amen.
Amen.
Aliacha kiti inabidi akalie mtoto. Amina.
Amina.
Kiti cha wokovu kiko wapi? Kama kuna kiti cha mizimu kwenye familia yenu. Kiti cha uzima kiko wapi? Na dalili ya kwamba familia hii haina kiti cha wokovu, haina kiti kitakatifu cha wokovu, dalili zake ni uovu unaoendelea. Uovu unaoendelea, kiti hakipo. Amina.
Amina.
Wapatikane watu wenye ubavu wa kuomba.
Amen.
Siku ya leo.
Amina.
Warudishe kiti kilichoibiwa kwenye familia.
Amina.
Ili mpate kufanikiwa, mnatakiwa kuketi kwenye kiti cha Bwana.
Amen.
Kuketi kwenye nafasi ya nani?
Ya Bwana.
Baraka zote Mungu aliwaumbia.
Amina.
Utajiri wote Mungu aliwaumbia.
Amina.
Kila kitu kizuri Mungu alifanyaje?
Alituumbia.
Shetani amenyang'anya. Ni wakati wa kurejesha kila kilichoibiwa. Amina.
Amen.